Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammadu khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri ya ndoto, na leo tutazungumzia ru'yatul mablaghi fil manami, ndoto zinazohusisha pesa usingizini. Ni mtu amelala akaota amepata pesa nyingi, au anaokota pesa, au ameiba pesa, au amezihifadhi pesa ndani ya nyumba. Tafsiri yake ni nini? Maswali kama haya yanatuijia sana. Mtu anakupigia simu, shekhe, mimi nimeota usiku wa leo kwamba nimepata pesa nyingi sana, lakini naamka asubuhi sina hata shilingi na mambo yangu ndio kwanza yanazidi kuwa magumu. Yani linamshangaza hilo la kuota amepata pesa halafu mambo yake bado ni mazito. Niwaeleze tu kwamba unapoota umepata pesa, laisat bidalili ala alkhairi waraha faqat, sio dalili ya kupata kheri na faraja na mafanikio tu. Wakati mwingine unaweza ukaota umepata pesa nyingi, lakini ikawa ni katika zile ndoto ambazo wafasiri wa ndoto wanasema taawilu ru'ya bidhiddiha, ndoto inayotafsirika kinyume chake. Unaweza ukaota umepata pesa, lakini kumbe ni matatizo. Kwa nini tunasema hivyo? Kad dhakara Ibnu Sirini rahimahullah, mwanawachuoni mfasiri mkubwa wa ndoto Muhammad Ibn Sirin, yeye anasema katika kitabu chake Tafsirul Ahlam, anasema annuqudu tushiru aidan ila alqili walqal, ndoto ya kuota umepata pesa wakati mwingine huwa inabashiri matatizo. Si kila ndoto ya kupata pesa inabashiri kheri. Walmashakil walkhusumatu baina nnas, lakini wakati mwingine inaweza ikabashiri ugomvi, matatizo, migongano iliyoko baina yako wewe na watu wengine. Lazima muelewe hilo. Tukianza na ndoto ya kwanza, idha raaita annaka taqumu bi'itai shakhsin ma ta'rifu min an-nuqud au akhadha minka nuqud fa innaha dalilu ala al-khusumi wal adawati bainakum. Ukiota wewe umempa mtu kiwango fulani cha pesa au amechukua kutoka kwako pesa, fa innaha dalilu ala alkhusumi wal adawa, ndoto hiyo ni dalili ya ugomvi, ni dalili ya uadui utakaojitokeza baina yako wewe na huyo mtu ambaye umempa pesa au umechukua pesa kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa azwajukum wa auladukum fitna fahdharuha, hakika si vinginevyo mali zenu, watoto wenu wa kiume na wake zenu ni fitna. Sasa wakati mwingine unaweza ukaota umepewa pesa, kumbe ile ni fitna inayokuijia, au wewe umetoa pesa kumpa mtu, kumbe ni fitna. Inategemea tu umeota vipi. Kwa tunarudi pale pale, kile kitendo cha wewe kuota umepata pesa, laisat bidalili ala alkhairi waraha faqat, sio dalili ya kuonyesha kwamba wewe utapata kheri au utapata faraja katika maisha yako. Wakati mwingine inaweza ikawa ni taawilu ru'ya bidhiddiha, ni ndoto inayotafsirika kinyume chake. Lakini ndoto ya pili, idha raaita akhadhta almala fa innaha dalilu ala taabi walmaradhi walhazan.
Ukiota umechukua pesa kutoka mahala umezichukua, jua kwamba umechukua tabu, maradhi, huzuni. Ndoto hiyo inajulisha ala taabi wal maradhi wal hazan, juu ya tabu utakazozipata, maradhi yatakayokusibu au huzuni itakayokupata. Kama annaha tadullu ala alkalami alladhi yalihi alhammu walghammu, kama ambavyo unaweza ukalala ukaota umechukua pesa ikawa ni dalili ya kufuatwa na maneno mengi ya fitna, maneno ambayo yatafuatiwa na dhiki na shida. Kama annaha ta'ni almunadhara baina alulamai walmufadalati bainahum, kama ambavyo ndoto ya kuota umechukua pesa mahala inajulisha kwamba kutakuja kutokea ubishani baina ya wanawazuoni na kila mmoja kujitukuza dhidi ya mwenzie. Inategemea tu ndoto hizi umeziota katika mazingira gani. Kwa hiyo usishangae unapoota ndoto ya kupata pesa, lakini baada ya kuwa umeshtuka kutoka usingizini, hata kama ulikuwa una ahadi, mtu kakuahidi kukupa pesa, ile ahadi ikavunjika, jua kwamba ndoto za kuota pesa hazibashiri kufanikiwa tu, bali wakati mwingine inaweza ikawa kinyume chake. Lakini pia ndoto ya tatu, idha kunta tadfa'u nuquda fil manam, umelala unaota unatoa pesa usingizini, tu'tabar sayyi'u inda Ibn Sirin, jambo hili linahesabika ni ndoto mbaya kwa mtazamo wa mwanawazuoni Muhammad Ibn Sirin. Ukiota kwamba wewe unatoa pesa, wakati mwingine pia huwa ni ndoto mbaya hiyo, inaweza ikawa inabashiri kufilisika, japokuwa wakati mwingine inaweza ikabashiri kuwa unayatoa matatizo ulionayo. Na ndio maana tunasema kuna umuhimu sana watu waulize ndoto, kuwauliza wataalamu. Mtaalamu kuna maswali ambayo anaweza akakuhoji wewe umeiota katika mazingira gani, ukamweleza, ikawa ni sababu ya kukupa tafsiri iliyokuwa sahihi. Ama man yakhsiru amwalahu, ama yule atakayelala akaota amepata hasara katika mali zake, labda akafanya biashara kisha akaota kwenye hiyo biashara aloifanya amepata hasara, tunaambiwa fa innaha tushiru ila iqtirabi alkhatari ilayhi, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo kuna hatari inayomsogelea katika maisha yake. Wa kathrati almashakil, lakini pia inabashiri wingi wa matatizo yatakayomsibu, wa khasatan alailiya, na hasa yale matatizo ya kifamilia. Ukiota wewe umepata hasara katika mali zako, basi jua kwamba kuna hatari inayokusogelea, lakini pia kuna matatizo mengi yanayokujongelea, na hasa hasa matatizo ya kifamilia. Lakini pia niseme tu kwamba matatizo haya ambayo yanaweza kukusibu na huenda ishara umeipata kupitia ndoto, tusisahau kwamba kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani. Matatizo yenyewe inaweza ikawa ni kwa sababu maalum. Kwa hiyo msisahau sana kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi, hasa hasa zile dua ambazo zinafahamika kama daf'ul balai wal afat, dua za kuondosha mabalaa na kuondosha maafa. Inawezekana kuna mkono wa mtu ikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuondoshea kupitia dua. Lakini pia man yara fil manami yaqumu bi'addil amwal, yoyote atakayeota anahesabu pesa usingizini, amelala inamuijia ndoto anahesabu pesa, wayajiduha naqisa, lakini pesa hizo akakuta kuwa kuna mapungufu, akazikuta zikiwa pungufu zile pesa, labda alitaraji itakuwa ni 300,000, lakini amehesabu ikakomea 200,000. Fa innaha ta'ni annahu fil haqiqa sawfa yadfa'u mablagha min almali wa sawfa yahzunu alayhi. Ndoto hii inabashiri ya kwamba mtu huyo katika maisha yake ya uhalisia, maisha yake ya ukweli, sasa baada ya ndoto, huenda akatoa kiwango cha pesa na huenda ikawa ni sababu ya kuhuzunika juu ya hiyo pesa aliyoitoa. Kama kamkopesha mtu haitorudi, kama kaingiza katika biashara basi atafilisika. Maadhali umeota unahesabu mali, unahesabu pesa, lakini unazikuta zile pesa zikiwa pungufu. Ndoto hii sio nzuri kabisa. Lakini pia amma man yasriqu almala fil manami, yoyote anayeota ameiba pesa usingizini, ima kwenye duka la mtu au nyumbani kwa mtu, au kamnyofolea mfukoni mtu pesa, kaota anaiba, taani annahu fi khatar, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo yuko kwenye hatari. Wayajibu alhadhar min khatawatihi, na anatakiwa kuchukua tahadhari kutokana na michakato yake ya kimaisha. Kuna mambo ambayo si mazuri yatakayomkuta. Maadhali amelala ameota anamuibia mtu pesa, lakini kuna mtu kabeba pesa amejikwaa, kisha zile pesa zikaanguka chini. Fa innaha ta'ani khasaratahu fi tijara ala yadin sadiqin lahu, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapata hasara katika biashara yake. Maana kudondoka wewe ukaangusha na zile pesa ndio kuanguka kibiashara. Tena hasara yenyewe utaipata kupitia rafiki yako, ndiye atakayekuangusha. Na ndipo hapo tunaposema kikulacho kinguoni mwako. Na wakati mwingine tafsiri hizi zinabashiri ubaya uliofanyiwa. Ima ubaya wenyewe unatokana na sihiri, yani uchawi, au miguso ya kishetani, au tayari watu wamekuhusudu, wamekudhuru kwa macho. Inahitajika sasa hapa umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Kitakachokusaidia wewe ni dua tu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe mazongezonge haya ambayo umeyaona kupitia ndoto. Lakini pia unaweza ukalala ukaota pesa nyingi zimejaa nyumbani kwako, au pesa nyingi zimejaa katika duka lako, au katika mgahawa wako, au mfukoni mwako zimejaa. Tunaambiwa amma tawfiru nuqud fayarmuzu ila aljahi watharwa wa rahat albal. Kuota pesa nyingi inaashiria cheo utakachokipata na mafanikio utakayoyapata, na stress zitaondoka na utakuwa ni mwenye fikra iliyotulia, fikra yenye raha. Kuota tu pesa zimejaa ndani ya nyumba au zimejaa mfukoni au zimejaa katika biashara, ndoto hii ni nzuri. Lakini pia tunaambiwa idha raaita nafsaka fil hulumi wa anta tandhuru ila mablaghi min almal, umelala ikakuijia ndoto unazitazama pesa nyingi zimewekwa mahala lakini hujazichukua, unazitazama. Fahadha yunabbiu bi anna tharwata waljaha laysa ba'idaini an mutanawili yadaika. Ndoto hii inabashiri ya kwamba mafanikio na cheo, vitu hivi viwili haviko mbali na wewe, utavikamata na utavimiliki. Ukiota tu kwamba pesa zimewekwa mahala nyingi sana, wewe unazitazama, basi jua kwamba ndoto hii inabashiri mafanikio, inabashiri cheo kikubwa na kuonyesha kwamba vitu hivi viwili haviko mbali, utavikamata na vitakuwa katika milki yako. Waman raa annahu alqa nuquda min baitihi ila alkhariji, na yoyote atakayeota ametoa pesa ndani ya nyumba yake, yani kazichukua pesa anazitoa ndani ya nyumbani kwake, anazitoa nje. Au anna ahadan kad akhadha minhu nuquda, au kuna mtu kamuibia pesa, kamchukulia pesa bila ridhaa yake. Fasaufa yatakhallasu min alhammi walghammi, ndoto hii inabashiri huenda mtu huyo akaokoka kutokana na dhiki na shida iliyoko katika nyumba yake au katika mwili wake. Na ndio maana tunasema wakati mwingine pesa inawezekana ni matatizo, ukiitoa inawezekana kwamba ndio sababu ya wewe kunusurika kutokana na matatizo ulionayo. Huenda unaweza ukafanya dua au ukatumia dawa ikawa ni sababu ya kuyaepuka hayo matatizo. Kwa hiyo ukiota unatoa pesa ndani ya nyumba au unatoa pesa katika biashara yako, basi jua kwamba ni matatizo hayo umeyatoa. La mwisho kabla sijaondoka hapa studio, sio kila mtu anaweza kutafsiri ndoto. Muelezee mtaalamu wa kutafsiri ndoto, kwa sababu ndoto inatafsiriwa kwa mujibu wa Qur'an, lakini wakati mwingine unaweza ukaitafsiri kwa sunna, unaweza ukatafsiri kwa mifano, lakini pia unaweza ukatafsiri kwa research, Kwamba watu wengi wakiota ndoto za namna hii mambo yanayowakuta ni moja, mbili, tatu. Sio kila mmoja anajua, na ndio maana tumeandaa grupu maalum linalofahamika Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Tena grupu lenyewe namba 1 na namba 2. Unaweza ukanitumia message kwa njia ya WhatsApp, Sheikh, naomba uniunge kwenye grupu ya ndoto. Nitakuunga. Sasa kwenye hizo grupu utauliza kile unachoota na mimi nitakitolea majibu. Na huduma hii inatolewa bure, hakuna gharama ya aina yote. Mtu asije akaogopa labda pengine nitachajiwa pesa. Tafsiri za ndoto ni bure. Muhimu uwe umeadiwa katika grupu la tafsiri za ndoto. Usiniulize ndoto yako private. Ukiniuliza private siwezi kukujibu. Lakini kingine, tunashughulika na masala ya tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Tunaposema tiba za kisunna na visomo vya ruqya, tunawasomea watu ayatu ibtali sihiri, aya zinazotumika kubatilisha uchawi ikiwa amesibiwa na uchawi. Lakini pia tunawafanyia ruqya watu kupitia zile ayatu itradi shayatin, aya za kuwafukuza mashetani kwa wale waliosibiwa na mashetani. Lakini pia tuna dua tunazofanya ambazo ni tashilul arzaq, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika riziki. Lakini pia tunafanya zile dua ambazo ni halu uqad, kufungua mafundo ya kichawi, wa fathul umur, na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue majambo, iwe ni upande wa riziki, biashara, ndoa, kazi, vyeo. Tunashughulika na mambo mfano wa haya. Tunapatikana hapa hapa jijini Mwanza, maeneo ya Mbugani, soko jipya, katika majengo ya BAKWATA mkoa. Tunashughulika na watu walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa wale walioko nje ya nchi wanaweza wakawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo katika screen. Ni vizuri wawasiliane na sisi kwa njia ya WhatsApp. Tutawapa utaratibu namna matibabu yatakavyoendeshwa. Lakini pia tunasafirisha dawa kwa wale walioko mikoani, walioko nje ya nchi. Kwa mfano tuna dawa hii. Hii dawa inaitwa Forever Multi Power. Ni dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, lakini pia kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa wakina mama na kuondoa maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa wakina mama, na inakwenda kushughulikia female reproduction system, ule muundo mzima wa matatizo ya akina mama. Ninapozungumza matatizo ya akina mama nadhani nimefahamika. Lakini pia kwa akina baba hii inasaidia sana kwa ajili ya nguvu za kiume na kufanya vizuri katika tendo la ndoa na kukuwezesha wewe kurudia mara ya pili na mara ya tatu na kuendelea. Lakini tuna mafuta haya ya Zaina Yas kwa ajili ya kutia nuru mwili, kurejesha mvuto, kufukuza mashetani wa kijini, wale jini mahaba, lakini pia kuondosha zile ndoto mbaya. Lakini pia tuna mafuta haya ambayo ni zaitu dhahabia, mafuta ya dhahabu haya. Pia na yenyewe tumeyaelezea katika baadhi ya video zetu, yanafanya kazi kubwa sana hasa katika kufungua mafundo ya kichawi, kung'arisha nyota, kurejesha mvuto na mambo mengine. Lakini pia tuna mafuta haya ya ngamia ambayo ni original. Na mafuta ya ngamia hata mwanawazuoni mkubwa Jalaluddin Suyuti kaelezea katika kitabu kinachoitwa Ar-Rahma fi Tibbi namna ambavyo yanafanya kazi. Ni mudhadatu lil hayawi, ni mfano wa antibiotic. Yanatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Tunaweza kukusafirishia ukiwa ndani ya nchi na ukiwa nje ya nchi. Muhimu uwasiliane na sisi. Tukutane katika nyakati nyingine kwa ajili ya tafsiri za ndoto. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.